Lakini hakuna siku mtu wa Mungu yoyote ambaye anasema hivi, natamani kumtolea Mungu sadaka kubwa ila sina, na hii tu. Cha kufanya ni kwamba acha nichukue hii yote nilionayo nimpatie Mungu, alafu akinibariki tena nampatia, kwa sababu sina. Kama tunafanya mahospitalini hatuna hao watu. Amen. Hao watu hawapo mbele za Mungu. Alafu akiumwa anaenda mbele za nani? Za Mungu yule yule. Naomba Mungu niponye. Hivi niulize swali moja. Kama Mungu amesema hivi, mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Manake Biblia inasema ulinde, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, kwa sababu ndiko itokapo chemchemi ya nini? Ya uzima. Sasa huyu uliyempa jelo ndo namfuata mwambie akupe uzima. Unadhani inawezekana? Nakupa siri. Ukitaka uishi maisha ya uzima, afya njema kila wakati, siri ni hii. Lijue neno kwanza linasemaje juu yako. Mimi nimeponywa, sio nitaponywa, nilishaponywa. Hata kama sijaumwa, nimesha ponywa. Wakati una kagonjwa kako, ukiumwa, sijasema usiende hospitalini mtu wa Mungu. Ukiumwa, kwa sababu inategemea na imani ya mtu. Ukiumwa, chukua sadaka yako inenee katika jina la Yesu. Ugonjwa huu nilionao nakataa hii hali kwangu. Amen. Itoe. Alafu rudi nyumbani, kapige kazi. Ukiendelea kuumwa, njoo kwangu. Kama ukiendelea kuumwa, labda kama una dhambi zako zingine, ila kama uko na Mungu vizuri, Mungu Biblia inasema Mungu uliangalia neno lake apate kulitimiza. Fanya hivyo afu uone. Kwa mtumishi mmoja alikuwa na shida ya milioni 7. Alikuwa anajenga kanisa. Sasa akawa na milioni 2 kwenye account. Akasema nahitaji milioni 7, lakini hapa na milioni 2, cha kufanya ni nini? Akaenda kwa mke wake, akamwambia mke wangu na hela, akasema sina hela. Akaenda akachukua milioni 2 yote akampelekea baba yake wa kiroho. Sijakwambia unipe, mimi nafundisha. Akampelekea baba yake wa kiroho. Sawa eh? Alipompelekea akarudi nyumbani kwa Jumatatu. Jumanne, Jumatano, Alhamis akapewa milioni 10. Jamani, ungekuwa wewe usingefurahi eh? Ulikuwa na shida milioni ngapi? 7. Lakini ulikuwa na ngapi? 2. Akachukua 2 akampatia babake wa kiroho. Alhamisi Mungu akafungua mlango akapata milioni ngapi? 7. 10. Akasema hivi, mimi shida yangu ilikuwa ni ngapi? Zimekuja ngapi? Nachukua zangu 7. Mimi sio za kwangu, ni za nani? Akampelekea tena babake wa kiroho. Wewe ungefanyaje? Kwa tu mkweli mbele za Mungu. 10 zimekuja, ungefanyaje? Zote, si ndio? Au labda ungetoa fungu la 10 milioni 1. Lakini yeye mbele za Mungu aliomba 7. Akatoa 2 kwa Mungu, Mungu akampa 10. Akasema mimi nilikuwa na shida ya 7. Hizi zilizozidi hizi Mungu ananipima tena. Nikizitumia nitapoteza. Akachukua 7 zake, 3 akapeleka tena kule kule. Amen. Amen. Ukitaka uishi maisha ya amani, usitoe huko na dhambi, haitasaidia. Mungu hapendezwi na sadaka za waovu. Toa ukiwa uko vizuri sana. Amen. Amen. Kingine hiki. Hizi ni siri ndogo ndogo tu. Kingine ni hiki. Mambo ya rohoni ni kama uchawi, kama nilivyosema. Ukiumwa usisubiri mtu mwingine aje akwambie hivi, Biblia inasema. Unatakiwa ujue ni sheria gani na kulinda kwenye huo ugonjwa. Sheria ya kwanza inayotakiwa kujia ni kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Na mtu yoyote ambaye ana sifa ya kuwa mtoto wa Mungu anaponywa na nani? Na Mungu mwenyewe. Kwa kabla sijaenda hospitalini kwanza nimwambie mzee na hali hii na hii na hii. Alafu usikize huku ndani anasemaje. Akisema hospitalini nenda. Akisema usiende, usiende. Amen? Amen. Lakini cha kwanza ujue haki yako ni ipi. Soma Petro kwanza, nasemaje? Petro wa kwanza nisomee mtu mmoja. 2:24 soma.
Nitasoma. Biblia inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Ndiyo. Na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Amesema tutaponywa. Kwa hiyo kumbe unaenda kudai uzima mwilini, lakini rohoni ulishaponywa, si ndio? Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu nenda ukijua tayari uzima upo. Sio kwamba unaenda unaanza upya. Baba, katika jina la Yesu naomba uzima. Yaani kwamba Mungu pale mbinguni sasa ndo anatengeneza uzima. Bahati anaumwa. Anaumwa nini? Anaumwa, naelewa vizuri. Anaumwa, okay, anaumwa mguu. Jamani, hebu leteni vifaa vya kutengenezea mguu unaoumwa. Hivi hapa. Mungu anachanganya dawa zake pale baba baba, afa anapulizia. Ulikaa pale nyumbani haya uzima hapa. Hakuna. Mungu alishamaliza uumbaji. Ngoja nikupe mfano mzuri utanielewa.
Naongea taratibu kwa sababu na maana yao. Nani amesha kujikata? Good. Ukijikata usipoenda hospitalini, nini kinatokea?
Tegemea umeamini pengine kutoka
Yaani mtu ambaye hajaamini, hata mpagani hajawahi kusikia hata Mungu. Amejikata tu shambani, analima, amejikata au amejikata. Dada unakata vitunguu, amejikata. Nini kinatokea? Damu zinatoka, si ndio? Damu ni uzima, si ndio? Baada ya muda damu zikikauka nini kinatokea? Baada ya siku 2, 3, 4, 5. Eh? Mbona wengine majibu?
Anapona.
Anapona, si ndio? Ndio majibu. Anapona. Ana swali ni hili. Kuna sindano umechoma? Si ndio? Uponyaji si unakuja tu wenyewe. Eh? Si ndio? Tunawapa siri nyingine. Uzima upo ndani yetu sisi wenyewe. Yaani uzima unaotaka wewe hauko hata kwa Mungu. Uko ndani yako, Mungu alishawekaga humo. Na ndio maana sasa hivi ukiumwa na ukijikata, kidonda kinapona chenyewe. Bila hata kuomba, hata hujaomba. Ila watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sasa kama nimejikata na nimepona, sijaenda hospitalini, huo uzima umetoka wapi? Uko ndani ya nini? Kwa hiyo ukiumwa, nguvu ya kupona ni wewe mwenyewe kuelewa jinsi ya kuitoa hiyo shida huko ndani ikatibu. Unaelewa vizuri eh? Unaelewa vizuri? Wewe uliumia. Ukavimba hapa mpaka umekuja hapa umevaa ndala za kike za Alice. Ulienda hospitalini? Nilikuombea tuko tumekaa wapi? Nilikuombea sio hapa. Na wewe mwenyewe ukaomba, si ndio? Wakati wenzako walikuambia uende hospitalini, si ndio? Kilichotokea ni nini? Peke yako bila dawa. Uzima umetokea wapi? Ndani yake hapo hapo. Mungu alishuka kukugusa. Mungu alishuka akasema mimi Mungu nagusa. Uzima wenyewe ulikuja ndani yako chap. Yaani uzima ulizalishwa ndani. Ukapona. Si ndio? Haya, pointi yangu ni hii. Mtu yote anaweza akaumwa, hata mimi mtumishi naweza nikaumwa. Sawa eh? Lakini uelewa wangu, ufahamu wangu juu ya tatizo nililonalo na ukubwa wa Mungu aliye naye, sihitaji kwenda hospitalini. Mimi, wewe ukiumwa naenda kama unataka. Mimi. Si ndio? Mimi nikiumwa watu wa Mungu labda mnibebe kwa nguvu, sina uwezo wa kukataa. Ila mimi imani yangu imeshakuwa kwamba mimi naponywa na Mungu kwa nguvu iliyoko huko ndani. Pengine labda unaweza kusema naongea vitu gani? Efeso 3:20. Efeso 3:20. Unaelewa vizuri lakini nategemea baada ya leo ukiwa unaumwa ujue nguvu ya uponyaji iko wapi? Ndani yako. Haiko hata kwa nabii. Haiko hata kwa nani? Kwa mchungaji. Nguvu ya uponyaji iko kwa nani? Eti kwa somo hili nguvu ya uponyaji iko kwa nani? Kwangu mimi. Kwako. Uko huko ndani. Ila ni elimu tu jinsi ya kusababisha mwili wako uzalishe hicho kitu kinachotakiwa ili upone. Umeipata Efeso 3:20, si ndio? Inasemaje?
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno katika yote tuyaombayo.
Hamna neno katika.
Na nitasoma 3:20 wa Efeso anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
Okay? Tulia kwanza hapo. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Jambo la kwanza kwa kichwani, kufanya, awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Unajua maana mpaka Biblia inasema ya ajabu mno. Hebu jiulize, Yesu amefanya miujiza mikubwa, amefufua, amefanya makubwa, lakini bado kuna andiko linasema ya ajabu mno. Ajabu mno maana yake sio cha kitu cha kuzoea. Si ndio? Tukizungumzia ajabu mno maana yake hakijazoeleka sana, si ndio? Aha.
kuliko yote tuombayo
Kuliko yote ndani ya pale nasema katika. Nilikuwa nataka neno kuliko. Kuliko yote tuyaombayo. Kuliko yote tuyaombayo. Aha, kumbe wewe ukiumwa ukaanza kuomba unaenda kinyume na utaratibu. Yupo tayari awezaye kufanya kuliko hata yale uyaombayo. Yaani kama hujaomba anaweza kufanya kuliko. Ehe.
au tuyawaza,
Au tuyawazayo. Ehe.
kwa kadri
Point yangu ni hiyo. Sikiza vizuri. Ehe, kwa kadri,
ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
sio umeelewa vizuri. Kwa kadri ya nguvu ndio kazi ndani ya nani? Kwa hiyo ukiumwa wewe, uwezo wa mwili wako kuzalisha hiyo dawa, enzymes na vitu vingine, sio medicine na vitu gani, kuja kuziba ile sehemu inayoumwa ni kwa kadri ya nguvu inatoka kazi ndani ya nani? Kwa hiyo unachotakiwa Anacho ni kumjua sana Mungu namba moja. Na unamjuaje Mungu? Kwa mafunuo, si ndio? Unapomjua Mungu kwa mafunuo zaidi, unakuwa na nguvu huko ndani. Uchawi ukija haukupati, bado umekinga hivi mikono. Nguvu. Yaani mwili unafahamu kwamba yani mwili wa rohoni. Kumbuka tulisoma siku ile Biblia inasema kuna miili mingine ya rohoni, si ndio? Kwa mwili wa rohoni unajua hivi Dennis anashambuliwa sasa hivi. Wakati huo Dennis amelala usingizi, ila nguvu hailalaji. Sawa eh? Unashangaa tu nguvu inazalisha ya mwili unazalisha nguvu sawa sawa na vita iliyokuja. Unaamka asubuhi uko vizuri, lakini kuna mchawi huko analalamika. Mimi nimemkosa, nitamani leo asiamke, ametoka. Wewe una habari? Nini kimepigana? Nguvu. Haya, angalia mfano mwingine. Naumwa nini hapa? Naumwa nini? Mguu. Mguu ni wa nani? Lakini wewe ni mtu mwingine na mguu ni kitu kingine, si ndio? Huyu huko anayeongea ni Dennis. Mwili unaouma ni wa nani? Nani mmiliki wa mwenzake? Anayemiliki mwingine ni nani? Kuna Dennis au kuna mwili wa Dennis? Mmiliki ni nani? Dennis, ndio? Kwa Dennis yuko vizuri, yeye haumwi. Ila mguu wake unaumwa. Si ndio? Si ndio? Si naongea hesabu. Naongea hesabu watu wa Mungu. Naongea logarithm hapa labda au arithmetic. Tuelewane. Kwa hiyo Dennis ni mzima ila mguu wake unaumwa. Na mtawala hapa ni Dennis, ndio anatawala mguu. Kwa hiyo mimi namwambia tu wewe, sikiliza, mimi kama bosi wako nakuamuru. Kaa sawa sawa. Si unakata unaambia kaa sawa sawa. Hautaki, haya twende. Mwisho wa siku uzima umefanyaje? Umeingia. Sasa angalia watu wa Mungu sasa hivi. Kidogo tu kama malaria. Naumwa. Hawanipigii simu. Hawanijali. Sijui mtu niende nitapata hata kitanda huko hospitalini. Kumbuka anayeongea ni mwenye mwili. Kwa hiyo ameambia mwili wake, wewe unaumwa, unaenda hospitalini, huwezi jua utapata nini? Kitanda. Mwili unakubali kwa sababu wewe umeuamrisha. Jamani, sio kama mnanielewa. Sijui naongea hesabu, sijui naongea physics. Mnaelewa eh? Kwa hiyo mwili unasema hivi, sasa kama bosi wangu mwenyewe amesema hivi, aende hospitalini, hawezi jua huenda atapata nini? Kwa hiyo bosi wangu anataka nini? Kitanda. Unafika tu hospitalini, inabidi tukulaze. Unalala. Ila kuna mwenzako huku nyuma, yeye ana maarifa. Anasema, yeah, mataifa yamelazwa na mimi mlokole nimelazwa. Mimi nina Mungu, Mungu wa mbingu na nchi. Na amesema ashukuriwe, atukuzwe, yeye aweze kufanya mambo makubwa ya ajabu kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yangu. Acha kwanza nijichaje. Anaanza katika jina la Yesu. Najua haki zangu, ewe shetani, kuanzia leo achia haki zangu. Huna ruhusa, huna ya kugusa mwili wangu. Mwili wangu ni hekalu la Bwana. Natakiwa nikamtumikie Mungu. Miguu yangu sikia, kiuno changu sikia, tumbo langu sikia, kichwa changu sikia. Chochote kidhaifu kuanzia sasa, tulia. Alafu kinachofuata usikae usikilizie, toka, nenda kwenye shughuli zako. Unasema nilikuwa naumwa, lakini hivi nimepona ponaje? Hujui. Sasa njoo kwa walokole wa leo. Nabii naumwa. Kesho nitaumwa, sitaweza kuja kanisani. Hivi eti nabii naumwa kesho sitaweza. Naongea hivi kwa sababu Eva kuna sehemu alimtuma akamjulie mtu hali. Eva akamwambia baba anakuita njoo. Amen. Nakupa akili zikusaidie, sawa eh? Njoo. Eva akajibiwa kwamba natamani kuja lakini kesho nitakuwa siwezi. Yaani hajafika lakini ashasema nitakuwa siwezi. Sasa mwili unakubaliana kile ambacho umefanyaje? Umetamka. Kwa hiyo unasema hivi, bosi wangu amesema kesho. Naongea ukweli. Tangu siku ile mtu amefika mpaka leo hajawahi kufika. Mpaka leo anaumwa. Hajawahi kufika hata mpaka leo ninavyoongea. Anaumwa. Lakini anajitamkia mwenyewe kwamba natamani kuja ila kesho nitakuwa kwa hali hii nitakuwa naumwa, sitaweza kuja. Mpaka leo anaumwa amelala. Lakini ni neno lake tu. Kuna mwenzake alisema hivi, najisikia udhaifu lakini ningekaa nitaendelea kuumwa. Acha niende, kama nikizidiwa nitalala huko kanisani. Alikuja akiwa anaumwa, aliondoka akiwa mzima. Usiona hayo maneno eh? Tena uende ukamsaidie, umpe tena elimu, Mungu amsaidie apone. Nataka nikwambie jambo gani? Nataka nikwambie hivi. Chochote kile unachokitaka hakipo mbinguni, kipo hapa hapa duniani. Ila ni ufahamu wako na maarifa yako juu ya kukipata hicho kitu. Amen. Okay. Ni kweli na tatizo hili hapa. Tunapima level za ufahamu.
Una ufahamu mkubwa kiasi gani kuhusu Mungu anayeondoa tatizo, au una ufahamu mkubwa kiasi gani kuhusu tatizo? Vitu viwili. Kuna ufahamu mkubwa kuhusu Mungu aondoaye tatizo, alafu kuna ufahamu mkubwa juu ya tatizo. Mfano, kansa inaua, si ndio? Si ndio? Mungu anafufua. Kipi kikubwa hapo? Ha? Kansa inaua, wote tunajua. Ila Mungu anafanyaje? Anafufua. Kwa hiyo elimu kubwa ndio ambayo itakuwa na uwezo wa kumzidi mwingine. Kuna mtu tunavyoongea sasa hivi huko duniani, hata inawezekana hata ni wewe hapo, hujui kama Mungu ana uwezo wa kuondoa tatizo lako bila hata kuombewa na mtu. Yaani wewe mwenyewe tumekaa ndani, akasema okay, nateseka kiasi kile na Mungu mpaka lini? Kwa jina la Yesu, kuanzia leo wewe kama ni kiungo pona. Amen. Ondoka zako. Humu inakwambia shetani anajua, achana na akili zako. Ngoja nikupe mfano mwingine. Wakati Yesu anajaribiwa na shetani, Yesu alijibu kwa ufahamu. Oh, itupe, maana alianza kama kweli ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya kuwa mkate. Yesu akasemaje? Imeandikwa. Anatoa nini? Ufahamu. Sawa, eh? Imeandikwa. Anatoa ufahamu kama anajua. Wewe ufahamu unasema hivi, si ndio? Jambo la pili alimwambiaje? Nisujudie, si ndio? Akamwambiaje? Imeandikwa. Shetani akasema hivi, huyu jamaa anampima kwenye eneo la ufahamu na yeye ananizidi. Shetani akampa ufahamu. Akamwambia hivi, jitupe, maana imeandikwa. Shetani akamwambia na yeye imeandikwa. Maana yake Yesu wewe unajibu kwa ufahamu na mimi nakujibu kwa nini? Kwa ufahamu. Imeandikwa. Alafu jamaa akamjibu kwa ufahamu wa juu mwingine akamwambiaje? Usimjaribu Bwana. Jamaa Biblia inasema akamwacha akaondoka zake. Maana yake ni kwamba mjaribu mwenyewe alisema hivi, wewe nimekushinda. Kwa hiyo ukubwa wa ufahamu ulionao juu ya tatizo lako unatakiwa uzidiwe na ukubwa ulionao juu ya nani? Ya Mungu. Haleluya. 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 Ni furaha yangu kukuona wewe ukiwa na tatizo linaisha wewe mwenyewe unalimaliza, yani furaha yangu mimi. Mungu na Mungu anasema hivi, sasa mwanangu anajua. Mfano sasa hivi polisi wakija kukamata hujakosea chochote, unakuwa na wasiwasi. Si unaenda mahakamani vizuri. Bwana unatuhumiwa jana ulikuwa kwa mfano uliiba. Ushahidi hatuna, jitetee. Jana muda kama huu nilikuwa na mke wangu sehemu fulani. Basi wakichunguza nakuta kweli unaachiwa. Sasa mtu ambaye hajui anaanza na 2000 hapa, na 50,000 hapa, naomba niachie. Yaani huku huna hujakosea chochote, lakini bado tena unahonga tena. Si ndio? Si ndio? Kuna watu TRA wakiwafuata kwenye ofisi yao. Bwana mimi sina uwezo kulipa kodi, chukua hizi hapa jamaa, sasa tulia. Kanywe soda. Hapo ukija hapo unakuta kitu cha yellow. Buku unaikuta hapa, si ndio eh? Lakini wa TRA kwa wamepiga hela zake. Unajua kinachotokea ni nini? Sasa pesa yako inakuwa iko kule. Kwa hiyo akiwa tuna shida kwa mtu wetu, siaona si umevunja sheria kwa mtu wetu. Wakija bwana juzi tumewapa, bwana tatupe kidogo tena. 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 Haina risiti. Unazidi kufanyaje? Kuibiwa. Amen. Amen. Watu wa Mungu, tufungukeni macho. Mungu wetu ni tajiri sana. Ana kila kitu tunachokitaka. Ila tu ufahamu wetu kwake ni mdogo. Mimi nitakupa mfano mzuri. Kuna watu wengine wanafurahia shida. Najua muelewi hii, utaelewa. Kuna watu wengine wanafurahia shida. Mfano, wewe ukilazwa, mimi nitakuja kukuona, uongo kweli? Ukiona na askari, polisi nitakuja kukuona, uongo kweli? Chakula nitakuletea, uongo kweli? Kama ulikuwa unapambana ili familia yako ile, ukiwa kule utapambana tena. Ila wewe utaendelea. Kwa hiyo ukitoka unaenda kwenye mapambano. Ukibaki pale unaendelea. Sasa mwenzako anapenda kubaki pale pale. Kama ni shida sana unapenda kubaki kwenye shida hiyo hiyo. Kwamba bana, kuliko nipone, labda tuzungumzie kwa wale ambao ni ombaomba kule mjini. Kuliko nipone nianze kupambana, bora niendelee kuwa ombaomba kwa sababu napata pesa za bure. Ukimfuata mfuate ombaomba mwambie hivi, shida ni nini ndugu yangu? Ah, si mikono butu, mwambie basi hamna shida. Kitu gani unaweza kufanya? Naweza kufanya moja mitatu. Basi acha hapa, twende nikakuajiri sehemu ufanye. Hakubali. Hakubali. Kwa nini? Kwa sababu ile kuombaomba kidogo kidogo inamfanya anapata. Kwa hiyo kuna watu wengine ukiwaombea uwe na ufahamu. Amen. Kwamba huyu mtu hali amechoka, kama amechoka unampa elimu jinsi ya kutoka. Elimu ikikolea vizuri anatoka yeye mwenyewe. Jambo la kuzingatia la mwisho ni hili. Mambo yote unayotaka kwa Mungu hayapo mbinguni. Yapo kwa nani? Kwako, ndani yako.
Wewe mwenyewe ndani yako. Kama mimi naweza nikakuombea wewe, huna hata 100, Mungu akakuinua ukawa na fedha, maana yake ni kwamba na wewe unaweza, ila tu mimi nimekuzidi ufahamu. Siku ukiwa nao mimi huko sitakuwa na dili tena. Taomba mwenyewe. Sasa watumishi wengi hawawezi kufundisha hiki kwa sababu kanisani watakosa wateja. Amen. Sasa kama nimekufundisha jinsi ya kupona wewe mwenyewe na unajua kujiponya wewe mwenyewe kupitia nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, sasa kwa fulani tena kufanya nini sasa? Kwa hiyo ukienda unaenda kwa lengo hili, kumwabudu nani? Tosha. Amen. Jaribu uone siku umo. Alafu kaa tuseme hivi, nafahamu mimi ni haki yangu kwa mzima. Hali yoyote inayoendelea kwenye mwili wangu, chochote kile ambacho kinautesa mwili wangu, na kiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia afya yangu, niache huru kwa jina la Yesu. Amen. Alafu silale, amka, fanya shughuli zako. Hata kama unasikia maumivu, fanya tu, fanya tu, fanya tu, fanya tu. Utashangaa tumepona. Ila sasa ukianza tu bado. Unajua kuna wale watu ambao wanaombewa kanisani, anaombewa akitoka hapa kabisa yuko vizuri, anashuhudia Mungu ni mwema. Akifika nyumbani kesho yake wakienda kumuona, akiulizwa unaendeleaje? Sikulala kabisa jamani. Kwa nini? Yaani nimeumwa ila kidogo. Tangu nimeombewa kanisani nimepata nini? Nafuu. Nimepata afadhali. Ila baada ya jana asubuhi hali imekuwa huyo mtu shida sio yeye, shida ni nini? Ufahamu. Mtu aliyeponywa kuanzia kanisani anasema hivi, nilikuwa naumwa, sasa hivi sijisikii tena. Nilikuwa siwezi kuinama, sasa hivi nainama. Nilikuwa siwezi kutembea, sasa natembea. Nilikuwa siwezi kula kitu kikapita, natapika, sasa hivi nakula vizuri. Hii hali itarejea tena. Akitoka pale anajishughulisha kwenye shughuli zingine. Shetani akitaka kumkumbushia na ugonjwa, anakuta mtu yuko busy. Amen. Shetani.